Hello guys, Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu hapo ulipo, ni Pastor Ken Junior. Nataka nikwambie hivi, kuna mambo ambayo nimeonyeshwa leo kwamba kumbe kuna watu hawana kazi, akumbe kuna watu hawana watoto, akumbe kuna watu hawana wake, kuna watu hawana waume, kuna watu hawana pesa, kuna watu hawana maendeleo mazuri, kuna watu wanalala wakiota vitu ambavyo hata havieleweki. Kuna watu wako na visirani na nuks katika maisha yao. Naomba wewe unipigie simu, wewe ambaye natamka haya mambo, kama kuna moja yake unapitia, nipigie simu kwa hiyo namba ambayo iko hapo kwa screen. I'm Evangelist Ken Junior. Natamani kuomba na wewe, natamani kuomba na wewe, natamani niongee na wewe, natamani unitembelee hapa Mombasa, niombe na wewe, nikufanyie ibada jinsi nafanyanga watu wengine wakibarikiwa, wakifunguliwa. Nataka nikuombee, nikufungue, uende upate kazi. Nataka nikuombee, nikufungue, uende ufanikiwe, uende ufanikiwe. Wacha nikwambie, maisha ambayo unaishi si yako. Maisha yako wamekuja wakaibeba hivi, wamekuja wakaibeba wakaipeleka kule. Sasa wakakuacha hapo, wewe unatesekea hapo tu, hauna bwana. Unatesekea hapo tu, hauna watoto. Unatesekea hapo tu, hauna kazi. Unatesekea hapo tu, biashara zako zimekuwa ngumu kabisa. Nataka unipigie simu kwa hiyo namba. I'm here. Ane, tena niko serious. I'm serious. I'm serious. Nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie maana kuna watu wananitext kwa WhatsApp yangu na wanazidi kubarikiwa, tunajaribu kuongea na wao. Lakini sasa imebidi nikuje nikwambie for free. Nipigie simu, sitaki text, nipigie simu. Nipigie simu kwa hiyo namba ambayo unaiona hapo kwa screen. Uko Kenya hii, uko nje ya Kenya, nipigie simu niongee na wewe tu. Nitakuombea, nitakufanyia ibada either hapa kwa simu ama tuone jinsi tunaweza kukutana na wewe, nikuelekeze kanisa iko wapi, ukuje nikufungue. Nataka nikufungue kwa uchawi wa kwenu, nataka nikufungue kwa madawa ya kwenu, hicho ambacho kinakusumbua si kitu kingine, eh? Ni kurogwa umerogwa, ni kurogwa umerogwa. I'm telling you my sister, I'm telling you my brother, ni kurogwa umerogwa. Vitu kwenu vimewashika mateka, hamwezi mkaajiriwa kazi kwa makampuni, eh? Kazi imefika tu, kazi ni kuzika. Oh, umezika brother yako, oh, umezika mtoto, oh, umezika sijui nani, oh, umezika nyanya, umezika baba. Hiyo sitaki kwa maisha yako. Niko hapa kwa ajili yako, niko hapa kwa sababu yako. Kama unanipata na unasumbuliwa na tatizo fulani, matatizo ya kesi, kuna mtu wako mmoja wa muhimu sana alishikwa na akafungwa, yuko gerezani saa hii venye naongea hivi. Nipigie simu kwa hiyo namba ambayo iko hapo. Nipigie simu kwa hiyo namba ambayo iko hapo. Nipigie simu. Amefungwa, yuko Shimo la Tewa, yuko Kodiaga, yuko kwa hiyo prison yenye akomo. Nipigie simu, nataka kuomba na mtu ambaye anasumbuliwa na kesi za shamba. Kesi za shamba. Umejaribu mambo yako haiendi vizuri. Kesi zimejaa ni za shamba, ploti, kesi zimejaa za biashara, kesi zimejaa za ndoa. Nataka unipigie simu leo, wiki hii nataka nifungue watu kwa maombi ambayo Mungu amenipa. Niko hapa kwa ajili ya kukufungua my brother, my sister, popote unanipata. Thank you kwa wale watu ambao wanajaribu kuongea na mimi. Bwana Fred, Mungu akubariki sana. Na tuko na my sister Caroline kutoka Kisii, Caroline kutoka Kisii. Hapo ulipo Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Niko na jamaa anaitwa Moses, Moses kutoka Malindi. Moses kutoka Malindi. Mungu akubariki sana. Moses kutoka Malindi. Unajua Mungu anatenda mambo makubwa kwa watu. Wewe utaignore na maisha yako utaendelea kuteseka hapo tu, utaendelea kuteseka hapo tu. Utaendelea kuteseka hapo. Mimi sitaki uteseke. Nataka unipigie simu. Niko hapa na Jacqueline. Jacqueline Wanyonyi kutoka Bungoma County. Jacqueline Wanyonyi kutoka Bungoma County. Call me. Call me. Jacqueline Wanyonyi kutoka Bungoma County. Niko hapa na Wilfrida. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kunitafuta. Mungu akutende mema Wilfrida. Wilfrida, Mungu akutende mema. Mungu akutende mema. Huyu ni brother Simon kutoka Eldoret. Eldoret. Watu wa Eldoret, nipigie simu. Nipigie simu. Unatamani kuuza plot, imeshindikana.
Unatamani kuuza gari imeshindikana, unatamani kuuza nyumba imeshindikana, ama umejenga nyumba zako hazina watu. Niko hapa, mimi naitwa Junior, naitwa Junior, sibahatishi. Nitaomba Mungu aliye ndani yangu, Mungu aliye ndani yangu kwa saa hii anayenipa pumzi kunena pamoja na wewe, atakusaidia na atakuokoa, atakusaidia na atakuokoa, atakusaidia na atakuokoa. Nataka niongee na mtu ambaye biashara zako haziendi. Thank you so much. Huyu nani? Wilson, Wilson, barikiwa sana ukiwa maeneo ya Kakamega. Wilson, Kakamega, barikiwa sana, barikiwa sana, barikiwa sana Wilson, na hiyo message yako nimeiona. Thank you. Thank you Wilson. Wilson, thank you. Thank you. Wilberforce. Wilberforce, Wilberforce. Wilberforce kutoka Kiambu. Watu wa Kiambu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana watu wa Kiambu. Niko hapa kwa ajili yako tu. Niko hapa kwa ajili yako tu. Thank you. Kuna watu wananisalamia, wananiambia Pastor Junior. Amen. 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 Thank you. Thank you. Thank you. Wilberforce kutoka Kiambu. Wilberforce kutoka Kiambu. Niko hapa na Madam Susan, Susan. Susan kutoka Kilifi County, Kilifi, watu wa Kilifi. Watu wa Kilifi. Mungu awabariki sana watu wa Kilifi. Watu wa Kilifi, Mungu awabariki sana. Amen. Pastor, niko hapa Mikindani. Okay, pia mimi niko Mikindani, kanisa liko Mikindani. God bless you. God bless you. Wewe wa Mikindani, wewe uko karibu. Shuka hapa darajani na pikipiki. Haraka haraka tuonane. Shuka hapa tuonane. Shuka hapa tuonane. Wewe madam wa Mikindani. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Pastor, mimi nakupata nikiwa Voi. Voi, watu wa Voi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana watu wa Voi. Wow. Hey. Huyu anasemaje? Amen mtu amen. Mwatate. Mwatate, Mwatate ni wapi? Mwatate. Mwatate sijui ni Taita, sijui ni wapi. Okay. Mungu awabariki sana watu wa Mwatate. Watu wa Mwatate. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Njooni nyote tubarikiwe pamoja kwa madhabahu haya ya EIS. Mtafunguliwa nyote. Mpende msipende, mtafunguliwa nyote. Naomba my brother nisiongee sana kwa hizi message. Wacha ni nyingi, nitashughulikia baadaye, wacha niongee na wewe. Nataka nikwambie hivi. Wewe umejaribu kuoleka na imeshindikana. Sikupenda kwako my sister. Umejaribu kuoa na imeshindikana. Sikupenda kwako my brother. Nipigie simu. Aliyenibariki na mke na watoto, huyu ndiye ananiongoza kunena pamoja na wewe. Nataka nikufungue tu, Mungu akae pamoja na wewe. Nasikia Roho Bwana akiniambia kazi unayo, kazi unayo, lakini mshahara wako ama pesa zako zikiingia tu kwa mfuko zinapeperuka, zinapeperuka, huwezi shika pesa na ufanye kazi zikusaidie. Niko hapa tu nikuambie kwamba nipigie simu hizo namba ambazo unaziona hapo, nipigie simu, nipigie simu, nipigie tu simu. Na kama unaweza pia support channel hii na matoleo yako, pia kuna till number hapo unaweza support, because kuna watu wana support, wewe una ignore na wewe unateseka. Una ignore na wewe ndio wa kwanza kuteseka. Una ignore mambo ya Mungu na wewe ndio wa kwanza kuteseka. Wacha kuignore, piga simu na utume sadaka yako. Piga simu na utume sadaka yako. Piga simu. Ukiona sadaka yako ni ya muhimu usitume, usitume, usitume shilingi yako hapa. Ukiona pesa yako ni ya muhimu usitume. Lakini ukiona unamtolea Mungu kwa ajili ya mahitaji yako, because hapa nilipo natumia mtandao, mtandao lazima ununuliwe pesa. Hii simu si wewe ulinunulia. Kuna watu wanasimama na mimi. Wewe ukiona huwezi simama na mimi, wachana nayo. Wachana nayo na tena hata usinifollow. Lakini ukijua kuna Mungu mbinguni anatenda makubwa na anasaidia watu na anainua watu na ananena na watu na anabariki na watu, anabariki na watu. Nataka hivi Mungu akubariki, aliyenibariki akabariki boma letu, akubariki. Nipigie tu simu, nitafute, tutafutane, Mungu atakutenda mambo mema. Na ngoja simu yako, na ngoja message yako saa hii. Na ngoja message yako popote ulipo, uko nje ya taifa letu la Kenya, popote ulipo, tutafutane saa hii kwa hiyo simu tu. Nipigie na Mungu atakutenda mema. Na ngoja simu yako. Acha nikwambie shalom, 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 shalom. Nikiendelea kusoma hizi message, nikiendelea kusoma hizi message za marafiki zangu ambao wananifollow, wacha nikuache nikifanya nini?
Nikingoja calling yako ama message yako ya mahitaji yako. Tuma message yako ya mahitaji yako nikuombee, tujue venye tunaweza kutana. Alafu pia unaweza support channel hii na sadaka ambayo unaweza. Uko na sadaka ya shilingi 50, sadaka ya 100, sadaka ya 200, 500. Kuna watu hutuma hata 3,000. What is money? 3,000 unatuma tu, unatuma ndio ministry iende mbele. Acha nikwambie, injili huenda mbele kwa sababu ya pesa, si kwa sababu eti oh, kwa sababu ya pesa. Guruzeti kupeleka nje ni pesa, kanisa kurenovate, kutengeneza nini, marangi nini, matiles, fan ni pesa. So wewe usipotoa pesa kwa nyumba ya Mungu, nenda ukatoe kwa mganga na utamwelekea huyo mganga. Tuma sadaka yako hapa, niombe na wewe nikufungue kwa jina la Yesu Kristo. Wacha nikuache nikiendelea kusoma hizi message, nikihudumia watu wengine, nikingoja namba yako. God bless you wherever you are. I'm Junior. I'm Junior. Nabii wa Mungu Junior, Mombasa. Niko hapa Darajani. God bless you.